Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.
Mambo vipi, mambo vipi?
Kama kaa.
Unaitwa nani?
Naitwa Walter.
Walter. Walter, jina pia hata la kisanii unatumia hilo hilo.
Ya, ndo jina yangu la sanaa pia.
Okay. Ilikuwaje ukaingia matatizoni na members wa label ya Next Level?
Ya, nilifanya kazi kitambo nahisi na huyo msanii wao aliyomtambulisha.
Mwaka gani?
Sio ni mwaka huu ila ni kama miezi 8 hivi imepita.
Ehe, baada ya kufanya kazi?
Tulifanya kazi ilikuwepo, tukashuti, kwa hiyo ni kazi ambayo nilikuwa nayo ndani. Kwa hiyo nilitaka nitoe, lakini kutokana na zile haso za mziki nikawa siwezi kutoa kwa wakati. Kwa hiyo imefikia muda nataka nitoe, nimepost ile cover, wao ndo wamenifuata kuniattack kwamba haitakiwi kutoa hiyo kazi. Msanii kanitumia voice note za vitisho yule msanii pia na Rayvanny kapiga ofisini pale nilipofanyia kazi kwamba hatakiwi kutoa hiyo nyimbo, akitoa hiyo nyimbo ataona.
Utaona
Ya, ndo alivyosema kwamba kama yeye anabishana kutoa nyimbo hiyo atoe, tutaona.
hiyo cover kwani ikoje?
Hiyo cover nayo hapa kwenye simu.
Nionyeshe. Cover inasema New Generation presents Walter. Wewe ndo huyo hapa kushoto. Huyo alivaa miwani ndo Macvoice eh? Okay. Inaitwa Siwezi.
Ya, inaitwa Siwezi.
Hii cover umeliposti lini?
Nimeiposti na toka wiki iliyopita.
Ah, mipango ilikuwa itoke lini?
Itoke Ijumaa.
Ijumaa iliyopita au hii inakuja?
Ijumaa hii inayokuja, na niliposti na tarehe kwamba tarehe 8 mwezi wa 10 naachia hii kazi.
Mbona inaonekana haina shida hii?
Ya, na isitoshe ukiangalia hata jina la hii cover ni jina la msanii aliyokuwa analitumia kabla ya kuwa amesainiwa. Ila wao ukiangalia msanii wamemtambulisha anatumia ile Mac Voice.
Ah, wameinani kidogo.
Yeah. Hiyo ame exchange. Na pia nimeona interview yake ambayo ameulizwa kwa nini msanii hakutumia jina hilo, yeye mwenyewe akajibu kwamba ile ilikuwa ni zamani, kwa sasa hizi kwa biashara yetu tumeamua tumpe hili jina. Sasa iweje anakuja kuniataki kwamba nisitoe hii kazi wakati ni kazi ambayo ilikuwepo na imegharamikiwa na kila kitu kimefanyika. Kwa hiyo unapokuja kuingilia kazi ambayo sio ya mamlaka yako inakuwa ni vipi? Yani nimeshindwa kuelewa
Na Macvoice alishiriki vizuri, yani kiroho safi.
vizuri kabisa.
Wewe mwenyewe ukitulia unahisi kwa nini wamekuja juu?
Nashindwa kuelewa, maana sijui kwa sababu kawa signed kule ndo amekuja kuleta story kama hizo na voice note zake pia ambazo ametuma za vitisho.
Voice note za vitisho tena?
Yeah.
Anasemaje?
Ndugu yangu bwa mdogo, utafika pabaya. Usimeelewa vizuri, usijiamini kisa hiyo chorus ulioweka ukaona watu wengine au ukaona pia mimi ni ukaona kama vile umewini kuweka katika YouTube yako. Simeelewa mwanangu, utakatisha ndoto za mziki zako, utamkatisha ndoto ya mziki wako. So kaa jua, naweza kufanya chochote unachokijua wewe hapa, naweza kufanya chochote unachokijua kwa mziki wa Tanzania. Simeelewa vizuri, yaani kaa ukijua hivyo. Ikitokea nikakuchukia, nikakuchukia, nikakumaindi kwa hivi vitu ninavyokuambia ukaendelea kufanya, ikatokea nikakumaindi, acha mziki, fanya vitu vingine. Hicho kitu nakwambia, kama unajiamini sana na wewe kiburi, na wewe jeuri, unajua sana kila kitu, labda wewe unaweza kufanya kila kitu, endelea kusupport hiyo nyimbo au endelea kufanya ambao unaofanya, nitakuonyesha.
Du, Macvoice yupo deep sana kwa mapovu.
Yeah, pia iko ya Rayvanny ambayo hii hapa.
Baada ya Macvoice, Rayvanny pia aliwapigia simu. Hebu nimsikie.
Watu hawajaridhia, maanake yeye anakuwa anatumia content ambayo ipo kinyume na sheria, alafu hii ni kampuni, tuna brand msanii tunavyotaka sisi, asitoe tu kazi bila kuongea na uongozi kabisa. Turidhie na pia kwa hiyo kisi anataka kutoa, asikilize mtu yoyote atoe.
Mbona wamekuwa wakali hivyo?
Nashindwa kuelewa, afu jambo la kawaida, kazi tu tumefanya, tumeimba, sasa sielewi shida iko wapi.
Wewe baada ya kusoma hizo message uliogopa?
Yeah, of course lazima uogope kwa sababu Rayvanny ni mtu mkubwa ambaye ameshatangulia kwenye game. Kwa hiyo anaposema kwamba atoe hiyo kazi tuone, ina maana anataka kushindana na mtu mdogo ambao unaanza kwenye game, nahitaji support pia. Sasa mtu naanza vipi kushindana na watu wakubwa kama wale? Yeah, kwa hiyo lazima uogope.
Kweli. Na hiyo sauti ya Macvoice?
Hiyo ya Macvoice sijaona tatizo.
Anavyoongea yani hivyo kwamba nini, yani yeye mkubwa kwenye
Hiyo huyo nahisi ni utoto labda unampeleka kuongea hivyo au mawengi ya kuwa amesainiwa, lakini Rayvanny ndo nimeshangaza na Rayvanny kusema hivyo, ila Macvoice sijashangazwa kabisa.
Wakati unafanya na Macvoice hii kazi mliandikishiana?
Hatukuandikishiana, ilikuwa ni tulifanya hizi hustling studio tulifanya, kwa hiyo ni kazi kama kazi nyingine.
Kwa hiyo mlikuwa mna mkataba wa maneno, mlikubaliana nini?
Tulikubaliana tufanye kazi tukalipana, kwa hiyo ilifanyika hivyo. Yeah.
Ulimlipa kiasi gani?
Nitaweka wazi yeye mwenyewe akiridhia kwamba tuliweke wazi.
Okay. Ukampa chake alichokihitaji kwa wakati huo, ukamtimizia.
Tukafanya kazi
Mkafanya kazi audio na video.
ya audio na video.
Sasa wanapokukataza hivyo wanategemea gharama zako zitarudishwa na nani sasa?
Hapo sasa na pia wao ilibidi kama Rayvanny anicheki mimi kwa sababu Macvoice namba yangu mimi anayo. Angenicheki mimi akanielezea kwamba hiyo kazi iko vipi, tunaweza tukaiona au nini, tufuate utaratibu, labda kazi hawataki itoke ili tupiga kama ni gharama tungeelewana, gharama labda ilikuwa hivi na hivi na hivi, tukajua ni kazi kweli inatoka au haitoki. Lakini yeye hajanicheki mimi, amepiga kwa mtu anamwambia hivyo. Kwa hiyo voice nimetumiwa na mtu ya kwamba Rayvanny anasema hivi, kwamba anasema ukitoa nyimbo utaona.
Hem, tuisikilize tena.
Ambaye watu hawajaridhia, maanake yeye anakuwa anatumia content ambayo ipo kinyume na sheria, alafu hii ni kampuni, tuna brand msanii tunavyotaka sisi, asitoe tu kazi bila kuongea na uongozi kabisa, turidhie na pia kwa hiyo akihisi anataka kutoa, asikilize mtu yoyote atoe.
Huyu anayemjibu ni nani?
Huyo ni Bro, yuko pale studio tulipofanyia kazi. Zim zaidi yao yuko Sinza Palestina.
Kwenye video pia uligharamia wewe.
Ndio nimegharamikia mimi kila kitu, usafiri, ye mwenyewe, director, kila kitu ni mimi.
Mavazi yake nini?
Kwa hiyo alikuwa mtu ambaye nimemshirikisha.
Kwa mazingira ambayo tayari yameshatokea, mikwara, mapovu, nini na nini, wewe ungependa iweje?
Mimi nataka niachie kazi yangu kwa huru kwa sababu mimi mwenyewe ni msanii kama wao pia wanavyotafuta riziki. Kwa hiyo na mimi pia nataka kazi yangu niachie mashabiki wangu kwa sababu wanataka kazi nzuri. Kwa hiyo sasa wao wanaponiattack mimi kwamba nisitoe kazi, ina maana wanazuia kazi yangu mimi sitoke, na hii ni kazi nimegharamika.
Wanasema hapo, nimemsikia Rayvanny anasema kwamba wanatumia gharama sijui kumbrand na nini na nini. Hapo wanamaanisha labda kwenye qualities nini. Macvoice yeye kausikia huo wimbo?
Ya, anaufahamu wimbo.
Anao?
Anao kabisa, anaufahamu. Na tulifanya akiwa bado hajawa signed wala kwenda huko kwa Rayvanny.
Mwanasheria yako amekwambiaje kuhusiana na hii situation?
Bado sijafuatilia kuhusu swala mwanasheria.
Kipindi wanaifanya hiyo nyimbo hakuwa Next Level, si ndio? Sasa hivi yupo Next Level na wanataka waitoe nyimbo, of course kwa Next Level wao wanakuwa hawataki hiyo itumike kama kurukia kwa juu, ndio maana
Lakini huyu msanii yeye katika hiyo track ametumia jina la, ameandika Maka Voice, yani A A M A K A alafu Voice. Sasa hivi Macvoice tangu asainiwe na record label ya NLM anatumia jina lake linaitwa Macvoice, yani M A C alafu Voice.
ndio
Kule ameshirikishwa kwenye audio pamoja na video. Kwenye video anaonekana amevaa mask.
haonekani sura.
Amevaa mask kama ile ya Soudy Brown ile.
Sijajua, lakini kwa nani, kwa haraka haraka, kwa sababu msanii ni yule yule, haijalishi muonekano umebadilika au nini, na kwa sababu it's the same artist. Kwa hivyo nafikiri ni wao kukubaliana vizuri na hiyo lebo yake. Of course kwa lebo zote duniani nafikiri wakishamchukua mtu, wakishaweka pesa, mara nyingi huwa wanakuwa wakali kidogo, kwa sababu wanaona labda huyu mtu labda unajua tumeshatumia nguvu fulani, tumemsukuma hapa, kwa hivyo watakuja watu wengine wataichukua hiyo kama opportunity. Ndio maana mara nyingi wanaekaga ugumu. The issue is inategemea yule msanii sasa, yeye yupo chini ya hiyo Next Level kwa makubaliano gani, kwamba labda wanasimamia kazi zake zote mwanzo mpaka mwisho, au labda wanasimamia pati ya kazi zake ikiwezekana pamoja na kutoa hivyo vitu. I don't know, labda ana 360 deal au labda ana deal ambayo sijajua mimi, lakini kama amekubaliana nao kwamba wa control vitu vyake vyote, well, the label has power kwa namna moja au nyingine kusema kwamba kwa sababu huyu ni mtu wetu.
Sawa sawa. Na kwa mujibu wa Walter anasema basi yani kama asiachie basi hata arudishiwe gharama zake, maana yake alitumia gharama kumlipa msanii wakati huo, pia masuala ya mavazi kwenye video na vitu kama hivyo. Na walikubali, na yani msanii Macvoice alitaja hela ambayo anatakiwa kulipwa akalipwa.
Well, sasa that is reasonable. Ni kweli kabisa kama wao Next Level watasema sasa bana, hii kazi hatutaki kuitoa, nishaelewa sasa unachonieleza, basi then wapo wanastahili kumwangalia huyo jamaa, kwa sababu kama umemchukua, umechukua kila kitu kwake mpaka hata na madeni yake, Ndio maana yake bwana, au vipi? Kwa sababu wewe umeichukua hiyo biashara yake yote. Sasa huyu jamaa alishai kuchukua hela za watu na watu wameshalipa pesa, wanataka sasa watoe huo mziki. Wewe unasema msitoe mziki, sawa, tusitoe huu mziki, lakini nimetumia labda shilingi milioni 1 au labda shilingi yoyote ile, nirudishieni hii mimi niweze kuendelea na maisha. It's very reasonable, na ndio maana nimesema ni swala lazima wakae mezani, kwa sababu huyu ana haki, alikubaliana naye na alimpa pesa, pesa yake lazima itumike bana, si ndio bwana?
Ndiyo.
Kwa hiyo huyu yupo entitled kurudishiwa pesa yake kama haikutumika kama ilivyokubaliana. Kwa hivyo mimi ni sawa, naona ni sawa sawa.
Okay. Wakae mezani, wamalizane mezani.
Wakae mezani wamalizane kulingana na hiyo situation iliyopo, lakini kama huyu alishaweka pesa yake, pesa yake lazima itumike, haiwezi ikapotea tu juu kwa juu.
Lazima irudishwe.
Ya, lazima wakubaliane, maybe wataamua pesa irudishwe, sijui, au labda wataamua hiyo kazi itoke, it is up to them. Lakini huyu kwa sababu alishaweka kitu, ni lazima apate stahiki zake. Yaani kwa mfano Sudi, wewe uniuzie mimi gari niweke pesa, alafu kesho kutwa uje uniambie hilo gari halipo, haiwezekani.